Umesema Dulla hakusumbui.
Amazing.
Natamani kujua kutoka kwako, ilileta shida gani kwenye ndoa yako mara baada ya ngoma ya Dulla kutoka na kile ambacho alikiimba, kwa sababu kuna time Raya ali react kwa Dulla.
Dula amsumbui.
Mimi nadhani nataka ni collect vizuri sana leo. Unaweza kitu ambacho exclusive nadhani kama hujui hichi kitu. Ule wimbo umerekodiwa studio kwangu.
Okay. Hey.
Pale kwangu na producer ni iTable pale ndio imerekodiwa.
Haitable.
Producer ni Major Keys. Japokuwa ile producer ile beat ni mtu mwingine, ila imerekodiwa pale na mimi nikiwa pale na Marombo tuko pale.
Okay, na ukakubaliana.
Na sisi ndo tunachangia yale maneno.
Ala, kwako wewe hukuona kama inaenda kuharibu image kwa sababu kilichozungumzwa pale si kitu sahihi?
I'm telling you. Because we be coming out and everybody knows Barnaba, who you are, me I am. Sina haja ya kuexpress myself kwa sababu watu wanamjua Barnaba.
Lakini kuna wale watu ambao wako kijijini huko ukimwambia huyu fulani yuko hivi na anaamini hivyo.
It doesn't really make sense kwa sababu nikwambie tabia ni ukoma ambao upo kwa mtu. Na tabia huzungumzwa mara moja, mara mbili, mara tatu.
Okay.
If you exist na kitu unachozungumza mara mbili, ujamani kibaka, ujamani kibaka. Yaani watu watajua tu ni kibaka. Hata ujificha watakujua tu. Kwa hiyo we coming out, ukienda nje watu wanamjua Mopao ni mtu wa aina gani. Sasa sina haja ya kumlazimisha mtu. Unajua kuna kitu ambacho sikipendi in my life, ku criticize, kumlazimisha mtu ku explain kitu ambacho sijakifanya au kujielezea.
Kujielezea sana.
Na kujielezea ni moja ya udhaifu au uoga wa vitu ambavyo either unafanya au ufanye.
Na kwa nini ilibidi wewe ukubaliane na hicho ambacho alikiimba? Pengine labda Barnaba ana sifa nyingi ambazo angeweza kuzizungumzia. Why hiyo ikabidi uikubali iwekwe?
Nitakwambia ukweli. Kuna watu wamezungumza tabia mule ambazo nadhani wewe hilo swali kuna watu hata huwezi kuwauliza. Hata kwamba wakae hapa umuulize huwezi kumuuliza. Kasi ndio?
Okay.
Lakini Dulla ni mdogo wetu ambaye anakuwa tunamuona yuko kwenye kutafuta ugari wake. Nadhani ameendelea kupambania ugari wake, which is not bad. Lakini nadhani to me siwezi kuwa resista sana na mtu kunisema labda vibaya. Lakini naheshimu nikiona mtu ametumia ulimwengu wake sana kufikiria mawazo yake na mimi kuniweka kwenye character yake. It doesn't really make sense.
Okay.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.